BMG, pamoja daima.
Shirika la Kivulini katika kuunga mkono jitihada za jamii na serikali katika kupambana na maambukizi ya Corona, leo wilayani Misungwi tumetoa matenki matatu ya kila moja lita 1000. Moja litumike soko la Gwambina ambalo lina watu wengi na wengi wao wakiwa akina mama. Lingine litumike mnada wa Misasi ambao pia asilimia karibu 61 ya watu wanaoenda hapo ni akina mama, iwe kwa mahemezi iwe kwa biashara, na wako kwenye hatari ukiangalia unawaji wa ndoo katika mikusanyiko hiyo. Tenki la tatu tumetoa dawati la polisi, lakini tumetoa mashine 4 za vipima joto thermoscanner. Mbili zitumike hospitali ya wilaya ya Misungwi, moja ofisi ya halmashauri na ofisi ya mkuu wa wilaya, na nyingine itumike kitengo cha dawati. Kwa dawati la polisi pia walikuwa na changamoto nyingi. Tumeweza kutoa viti 12 viweze kurahisisha ukaaji wa watoa huduma na wateja. Lakini pia tumetoa printer yenye uwezo wa kuskani, kutoa kopi, kwa sababu akina mama wengi waliokuwa wanaenda na watoto wa kike kwenye dawati walikuwa wanalazimika kuambiwa wajitolee kopi. Tumetoa pia laptop, kompyuta mpakato isaidie katika kutengeneza kanzidata ambayo itakuwa ni rahisi katika utoaji wa taarifa. Tumetoa pia vitakasa mikono lita 5, sanitizer ziweze kusaidia kwa wahanga na askari wa dawati waweze kuvitumia pindi wanapokwenda kutafuta huduma. Vifaa hivi vyote leo tulivyotoa kwa wilaya Misungwi thamani yake ni 3,200,000. Lengo ni kuhamasisha kila mmoja wetu, kila jamii kwamba Corona iko mlangoni mwako. Kupitia kampeni yetu hii ya Corona iko mlangoni mwako, chukua jitihada binafsi za kujikinga na kuwakinga wenzako. Inaweza kuwa nyumbani kwako, inaweza kuwa chooni, inaweza kuwa kanisani, inaweza kuwa sokoni. Tunadhani kwamba ni vizuri watu wakaelewa Corona imekuwa kwenye miji mingine na imeua. Corona imekuwa kwenye nchi zingine imeua. Corona imekuwa kwenye nyumba za ibada, haichagui madaktari, haichagui wanasiasa. Wakati Corona haibagui, kuna watu wengine wanaleta mizaha. Nitoe wito kwa Watanzania wote, sio wakati wa kufanya mizaha, iwe kwenye mitandao ya kijamii, iwe kwenye vijiwe vya kahawa, iwe nini. Ni swala la kujiongezea na kujitafutiza maarifa na miongozo ya wataalamu na kila kinachowezekana, ili mradi kisio sumu, watu watumie kujikinga na Corona. Lakini changamoto tunayoiona wakati huu wa likizo ya shule za wakati wa Corona ni wimbi kubwa la watoto kuzurura bila udhibiti, bila uangalizi. Nitoe wito kwa watoto wenyewe, wanajiweka kwenye hatari ya kuambukiza na kupeleka Corona majumbani kwao, wanakuwa kwenye hatari ya kupata mimba. Lakini imezuka tabia, kwa mfano hapa Misungwi, ya baadhi ya wazazi kwenda kutoa taarifa polisi za watoto kutoroshwa. Sasa wanatoa lakini hawafuatilii, na watoto hawa ni wa kike. Kwa huu mchezo niombe mamlaka za serikali za mitaa, jeshi la polisi na wananchi wakomeshe. Tusipoangalia shule zitakapofungua, tunaweza kuwa na watoto wengi waliopotea mashuleni kwa kisingizio cha kutoroshwa au kupotea au kupata mimba.